Msaidie wewe mwenye uko na uwezo leo, kama ni 10 bob, kama ni 20 bob, usikutoa, msaidie tu, naye Mungu atakusaidia, atafanya zako na atapeleka kule hata ambako sijui hata penye hujawahi tarajia kufika. So ni siku nyingine njema, jaribu kufikiria. Watu wanalia, kuna watu wanaumia. Wewe uko na network, uko na kila kitu, unatenga muda wako wapi? Unatumika saa ngapi? Unaweza shauri mtu, unaweza kaa karibu na mtu. So jiulize kama mwanadamu, Mungu akusaidie kufikiria, akusaidie kukuinua. Nilikaa hali nikasema nataka nionekane, lakini leo ningekuwa duniani. Hata kama angeniua stress zingeniua, hata kama angeniua ulcers zingeniua. Leo niko mzima kwa sababu ya Mungu, baada ya kuchukua hatua na nikatoka, niko mzima.
Wow.
So kuna yale mambo tunayaona tu kwa maisha, ni kikombe tu tunakinywea, naye Mungu atatupeleka mbali.
Amen.
Nelson, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia leo. Nilikuwa nimekuja nikijiongelesha nikisema leo nitakuja leo, sikujua tena kama kuna mtu atakuwa anahitaji. Nilikuwa nasema leo nakuja kuongelesha Nelson. Nelson umekuwa na roho kubwa, umekuwa ukiguza watu. So mi nilikuwa nimekuja na neno la kusema yenyewe, tumepitia shida, tumetoka sasa kwa shida, wacha tuongelee hii kidogo yenye Mungu ametupea. Si ati tunatoa kwa sababu tuko nayo, tunatoa kwa sababu ya wale wanaumia. Tunajinyima kwa sababu ya wale wanaumia. So nimekuambia Nelson alikuwa jana akisema kuhusu Children Homes, nikasema hapo hata ameniguza. Kabla hatujafika huko, labda itakuwa ni next year utakuwa umeanza kujenga. Hii mwaka nataka tu tufanye jambo kwa zile children's homes zenye ziko. Kuna wale wako Kenya watatusupport, watatupelekea zile vitu tutanunua, wapelekee wale watoto wenye wako children homes, ili kusudi hata hii yetu ikikuja tukue tuliweka foundation mahali, tukue tulisaidia mahali, ili unafika mahali ukichoka unaambia Mungu, kuna siku nilitoa nikapeleka kwa ile unakumbuka hilo jina la hiyo children home, unakumbusha Mungu venye kuna mtu alifika mwisho akaambiwa anakufa, akatumaniwa na Mungu akaambiwa anakufa, atengeneze mambo ya nyumba yake.
Mhm, unamkumbusha.
Are you scrolling? I know you're scrolling. Stop scrolling. Check out Bigo Live.
Okay, hiyo simu yake, I mean, we've tried to survive with it. Her network is not good, but we tried, tumejaribu kusurvive with that network. No problem. Now, allow me to bring, ngoja kidogo Agi, just hold on for one second.
Oh, there she is.
I want to welcome Mamake Lea Sikuku. Unmute. Okay, huyu ni yule mama ambaye mtoto wake alikuwa amepotea.
Yes.
I want to hear from, I think have some breaking news. Okay.
Oh,
Okay, acha nitafute light. Haki na network haikubali nini kamera yangu ikae on.
Okay, kaa bila kamera. Okay, nini inaendelea mami?
Just talk.
Yes, network.
Sana kamera.
Kamera yangu network inaifunga, sijui ni kwa nini. Imekataa kabisa, nikifungua inajifunga.
Okay, funga kamera alafu ongea mami. You listen, Leah, you're wasting my time. You've been wasting so much time since yesterday.
Okay.
Ongea tu Lea, we can hear you.
Yes. Okay, sasa ni guys, nitawasalimia kwanza.
Poa.
Saseni. Ah, network yangu pia ni mbaya but I hope nasikika.
Poa.
So nitaeleza tu kidogo juu nikienda kwa urefu sana network pia inakatakata. So kuna watoto wangu nilikuwa nimeachia dada yangu, nikikuja huku nikamwachia watoto watatu but niko na watoto wanne na mmoja alikuwa ashatoroka kitambo, first born, wakati tulikuwa tunasumbuana na anko yake nitoe watoto hapo, na huyu mtoto mkubwa akasikia kulingana na venye mama alikuwa analia, brother yangu akimwongelesha analia, anamwambia ambia mtoto wako atoe hapo watoto wake arudishe kwao. So watoto wakakuwa yani wanajihurumia. Sasa aka kakubwa kenye kako na 14 kakaamua kutoroka kwa kalikuwa kanajua kwao, kakatoroka. Mi nikapigiwa simu nikaambiwa, unajua mtoto wako hapatikani. Nikauliza ameenda wapi? Ati anko yake alipiga simu jana akinipigia kelele nikwambia ukuje uchukue watoto urudishe kwao. So ni kama alisikia akaanza kulia na tumeamka asubuhi, yeye akachukua bagi zake, alitime kama mama ameenda shamba, akachukua bagi yake na vitabu na nguo akajipeleka kwao, of which huko kwao ni shosho yake tu yuko na babu yake. Baba yake alikatalianga town, hata tuliachana kitambo, ni like 5 years ago. Sasa nikajaribu kufanya follow up juu sikuanga na namba ya mtu yoyote huko, nikapata ako huko, nikashukuru Mungu. Sasa huyo alikwama huko kabisa, aliniambia mimi sitarudi kutoka huku, wacha tu nikae huku kwetu hata kama hatuna chochote. Sasa yeye anafanya kuishi na shosho yake mwenye anazaa baba yake, huyo ako sawa. Hata saa hii ako home, amekuja kuwatembelea. So hiyo in case, yani kulingana na venye anko yake alipiga kelele, hao watatu wakabaki hapo juu mmoja alijitoa. Hao watatu nikaongea na sister yangu, nikamwambia kama atanikalia na wao juu nilikuwa kwa process ya kukuja huku, akakubali. Nika provide fare, nikamtumia, akaenda akawachukua. Ilikuwa December last year, yeah, this year akawachukua akakaa na wao kutoka hiyo December, nika provide school fees venye January zilifunguliwa, akawaingiza shule. Amekuwa tu akikaa nao. Sasa ni ile sasa, si uko karibu, siwezi jua chenye mtoto anapitia cause kila time nikiongea na wao walikuwa wananiambia wako sawa, na sikujua kama kulikuanga na mtu behind anawaambia mseme hivi mseme hivi, juu ni voice tu tulikuwa tunaongea, sikuanga nawapigia video call that time hawakuwa na simu kubwa. Nimekuja nikafanya bidii nikanunulia sister yangu simu, nikamwambia at least nitakuwa naongea na watoto nikiwaona kuliko kusikianga tu sauti zao, hata kuavoid mambo mengine. Ndio hata nikiambiwa na mtu anafanya hivi watoto wako, na kama tunaongeanga na video call, mimi nitakuwa na prove watoto wako sawa. Nikamnunulia simu, na kando na hapo nilikuanga bado namtumia pesa ya usaidizi. So this month nikawa nikasema ah, juu kulingana na mtumianga pesa na sijai sikia ameniambia amenunulia watoto hivi, hata tu nikimwambia nipigie watoto picha hawana nguo za kupiga picha. Nikasema mimi nitajisacrifice, nitanunua vitu Nairobi, hata kama ni nguo za watoi nitumanishe ziende zifike, kuliko nimtumie pesa na hata nunua. Kwa kweli nilijitolea Nelson, nikachukua pesa nikatumanisha. Kuna msichana Damaris Since, I think mnamjua hapa TikTok. Nikaongea na Dama, nikamwambia Dama, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, na hiyo mzigo utaniwekea kwa gari itafika. Kweli niliongea na Dama, nikamtumia pesa, akanichukulia nguo za watoto wote wanne na mamangu na huyo dadangu na dadangu mwingine, akaniwekea mpaka na viatu. So nikatumanisha hiyo mzigo ikafika. Venye ilifika, nikaongea na watoto nikamwambia kuna vitu nilikuwa nimewanunulia, so nilikuwa nataka juu mmefunga shule, mwende kwa shosho yenyu angalau mpumzikie huko kidogo before wafungue shule mrudi kwa anti. Watoto wakaniambia mama, hatutaki. Kwanza before niongee na watoto ilikuwa usiku. Nikaambia sister yangu, nikamwelezea tu venye naeleza hivi, watoto wamefunga shule, nilikuwa nataka waende kwetu kidogo and then watarudi after Christmas. Sister yangu nikaona akavuta pumzi, akaniambia nitakujibu kesho. Nikamwambia kwa nini usinijibu saa hii? Akaniambia nitakujibu kesho. Nikamwambia basi naweza ongea na watoto juu ilikuwa kitu saa 3. Akaniambia hapana, watoto wamelala. Nikamwambia si kwani saa hizi wanakuanga wako huko nje wanacheza, kwani leo wamelala mapema aje? Akainsist akaniambia utaongea na wao kesho na pia mimi nitakujibu kesho kama wataenda. Nikamwambia ni sawa, nitangojea. Kweli venye ilifika kesho akapea watoto simu. Kwanza nilitangulia kuongea naye nikamuuliza umeamua aje? Akaniambia mimi sina shida, watoto wenyewe wakikubali ni sawa, lakini mimi wamenikataza, wataki kwenda. Nikamwambia how comes watoto wanakataa, wataki kwenda kwa shosho yao na ni yeye amewalea hiyo miaka 5, si mchezo, yeye ndiye amekaa na wao. Akaniambia wamekataa. Nikamuuliza kwa nini wanasema hawataki, wanakwambia ni kwa sababu gani? Ati wanasema wakiwa kwa shosho madudu hizi nzige ni zinaitwangaje? Nzige ama zinaitwaje? Hizi madudu zilikuwa zimewaingia kwa mguu. So wakasema ati hatutaki kwenda kwa shoshi kwa sababu kuna madudu zinatuingia kwa mguu na hawataki kututoa.
Funza, funza, wait, funza, jiggers.
Yeah, yeah, yeah. Zilikuwanga zimewakula kwa mguu na mamangu miaka imeenda, siwezi mblame pia, na watoto walikuwa tu wanaishi na yeye peke yao, so siwezi mlaumu zaidi.
Good morning, good morning, good morning.
Hata nikituma pesa wanunue dawa, wananiambia wamenunua dawa wameweka, lakini haziishi. Sasa akaniambia hiyo ndio chanzo kubwa kinafanya watoto wamesema hawataki kuenda juu zitarudi kwa mguu na saa hizi zimeisha, wako sawa. Ah, nikawaelewa, nikaongea na watoto nikawauliza kweli, wakaprove, wakaniambia mama, hatutaki kwenda kwa shosho juu kuna madudu zitatuingia kwa mguu, na nikawauliza na mko sawa? Wakaniambia tuko sawa, wewe chenye ulikuwa umenunua tuletee tu huku. Nikamwambia hapana, shosho pia amewamisi, alikuwa anataka kuwaona, atimwambia akuja tuonee huku akituletea. Ah, mimi sasa nikaona sitawalazimisha kweli, nikatumia mamangu fare, nikamwambia achukue tu hizo nguo aende nazo akienda kuwaona.
Alipokuwa anajitayarisha ilikuwa on Saturday, akiwa anajitayarisha on Saturday akatuma mtoto wangu first born alikuwa ameenda huko juu nilikuwa nataka waende na shosho yake aende angalau asalimie wenzake. Nilimtoa kwao, nilipiga simu kwao nikasema juu amefunga shule, wacha akuje kwetu, nataka kumtuma mahali. Wakamwachilia akakuja. Sasa ikawa ametuma huyo mtoto aende atoe pesa, simu ikapotea. Kwanza hapo ndio visirani ilianzia, simu ikapotea before watoe hiyo transport. Nikashindwa kwani kumeenda aje, juu walikuwa nafaa waende hiyo Saturday. Nikipiga simu iko mteja. But mzuri kuna huyo boda nilikuanga nimetuma kwenda kuchukua hiyo mzigo, nikamtuma home, nikamwambia hebu enda home uone shida ni nini, juu nawapigia simu na ingi kidogo. Ndiye akaniambia nimeenda, wananiambia simu imepotea, wametuma mtoto kutoa hiyo penye ulikuwa umetuma, na mtoto ni kama ameangusha simu kama ajui, juu alikuwa kwa mbio. Saa ikabidi tena nikaingia kwa mfuko Nelson, nikawatumia pesa, nikatumia huyo boda, nikamwambia fanya hivi, enda watafutie simu juu hawezi travel bila simu. Mimi kikubwa chenye kimefanya nitume mamangu huko, nimetaka kuconfirm niongee na yeye akiwa huko, angalau hata asongeshe watoto kando, niongee na watoto kando na mamangu penye sister yangu hayuko, waniambie the truth. Sasa kama hawana simu hapa, hakuna kitu nitakuwa nasaidika nayo. Ikabidi nikaingia kwa mfuko, nikamwambia chukua hii pesa uende umnunulie simu, na nikareverse ile pesa nilikuwa nimewatumia juu haikuwa imemaliza 24 hours nikaireverse nikamtumia yeye, nikamwambia mtolee umpelekee. Akatoa akampelekea, wakaenda sasa kesho yake Sunday. Sasa wakiwa wameenda wakafika, kufika tena wakiwa kwa njia tena wakablock juu walirenew mpaka sim card, naye akasahau akaweka ile pin ya kitambo, hakukumbuka kama anafaa kuweka pin ya yenye amenunua nayo nini laini, amerenew laini, akablock tena simu, simu ikawa iko blocked na ashatoka, ako kwa njia anaenda. Nikashindwa kwani ni nini kinaendelea, mbona visirani vimekuwa mingi? Ah, nikajipea tu moyo, nikapigia dada yangu mwenye alikuwa supposed aende kwake, nikamuuliza mama alikuwa anafaa kuje na sasa tena yuko mteja na amenunuliwa simu, kwani shida ni nini? Amefika? Akaniambia ya amefika, lakini simu ilikuwa blocked wakiwa kwa gari na amesahau hiyo pyuku wapi kwa nyumba. Nikasema ni sawa, kama wamefika tu ni sawa. So akakaa huko, alilala huko siku mbili. Hiyo siku ya kwanza nikapigia sister yangu na yuko hapo niongee na mama. Akaniambia hapana, mi nimetoka, nimeacha mama kwa nyumba but nimetoka nimeenda kushughulikia vitu kadhaa huku nje venye tunakula. Nikamwambia ukirudi basi si utanitafuta. So ile time alikuja kunitafuta akapata na mimi Waiguru yuko karibu. Sasa sikukuwa online ikaenda hivyo hiyo siku ya kwanza. Siku ya pili pia the same thing, wakati wananitafuta wanapata niko busy na sikuwa naruhusiwa simu nikiwa kazi. Hiyo siku ya pili pia ikaenda hivyo. Sasa siku ya tatu on Monday wakawa wanarudi, akanipigia simu kitu saa ngapi? Ilikuwa kitu saa 9, ilikuwa saa 9 saa 10, akanipigia simu akaniambia, Lea, nikuulize, uliza mamu ameenda na mtoto. Nikamuuliza ameenda na mtoto ndio kuniuliza aje, na nyinyi ndio mko Kenya mnafaa mpigiane simu. Akaniambia mama amekuwa hapa but ametoka kitu saa 6, lakini time alitoka nilikuwa nimetuma watoto mahali na mi nilikuwa nimesindikiza mama. Sasa kurudi nikiwa nimetoka kusindikiza mama, nikirudi kwa nyumba, watoto wengine wananiambia Elvis ametoka, amefika hapa akapata mama hayuko, shosho yake, na akasema mimi kama shosho ameniacha mimi sitakaa hapa. Akashindwa mtoto ameenda wapi, na akatoka bila viatu hivyo, alikasirika hivyo na akatoka mpaka leo. So akawa ananiuliza ati niulize mamangu kama mtoto ameenda naye. Nikiuliza mama, mama ananiambia mimi nikitoka dadaka alituma watoto ndio wasinione nikienda walie. Nikamuuliza na kama watoto walikuwa wanataka kukuja na wewe mama, si ungeniambia mimi fare singekosa, hata kama sina pesa ningetafuta, hata kama nikukopa ningekopa mahali nikutumie fare ukuje na watoto, cause kama walikuwa wanakulilia ina maana walikuwa wanataka kukuja na wewe. Akaniambia yes, watoto walikuwa wanataka kuja na mimi lakini dadako alikataa. Aliniambia hakuna mdomo kusema mtoto anatoka hapa, hataki mtoto yote atoke hapo akuje na mimi. Alikataa mbele yangu. Nikamuuliza, na wakati niliongea na watoto alinikataza wataki kukuja huko, kwa hivyo ni yeye alikuwa amewakataza wanikataza wataki kukuja. Akaniambia ya ati venye nilifika watoto wakaanza kulia. Nikuuliza nini wanalia, wakaniambia shosho tunaenda na wewe. Sasa nikashindwa kuelewa Nelson, nilikuwa confused juu watoto wamenikataza wataki kwenda kwa shosho yangu, kwa mamangu, sister yangu ananikataza watoto wataki kwenda kwa mamangu, mamangu ananiambia watoto wanamulilia wanataka kwenda na yeye. So niko confused, nashindwa ni nani ananiambia ukweli. Nikamwambia na wewe mama, nilikwambia nilininsist uende ndio angalau niongee na wewe ukiwa huko nione kama watoto wangu wako sawa. But kama hata kumekuwa na visirani, simu imejifunga, haungeambia msichana wako pigia dadako simu niongee na yeye kwa simu yako angalau. Akasema yeye dadako hakukuwa anataka watoto wasonge karibu na mimi kabisa. Ani alikuwa anaona ni kama watoto wakisonga karibu na mama watamwambia ni nini inaendelea. Sasa aliavoid Watoto wakisonga tu karibu na mamu, ameita watoto, anataka mamu akae peke yake ama wakae na yeye, asikae na watoto kabisa, mpaka venye alitoka huko. So hivyo ndio kulikuwa na mtoto akatoka na hasira mpaka leo. Sasa ni wiki ya tatu ndio hii tumeanza leo, haonekani kwenye ako. Na after all, after amepotea, ikafika wiki ya kwanza ikaisha.
Jesus.
Hiyo wiki iliisha tu nikiwa tu na ananiambia tunatafuta tunatafuta tunatafuta. Nikamuuliza unatafuta wapi? Ati nimeripoti kila mahali mpaka nimeripoti kwa redio. Nikashikwa na hasira, nikamwambia fanya hivi sis, juu watoto walitaka kwenda na mama ukawakatalia, na mtaka yote hukosa yote, juu unakatalia watoto wangu kwa sababu ya pesa yenye nakutumia, sio kitu ingine. Lakini kulingana na venye watoto wana behave inaonyesha kabisa watoto wangu hawayuko sawa, either unawa mistreat ama unawa overwork. Hiyo ni kitu inanionyesha hadharani, juu mtoto haezi lilia shosho yake kama ako sawa. Hiyo ni kitu najua kama umekaa na mtoto wa mtu vizuri, hata nani akuje, huyo mtoto haezi lia kabisa, anataka kwenda na huyu mtu na ako sawa penye yako, kumaanisha watoto wangu hawayuko sawa. Akawa anakataa, ananiambia hapana, watoto wako sawa, sisi siwezi tesa watoto wako, watoto wako ni kama wangu, we ni dadangu kabisa, siwezi kufanyia hivyo. Anakataa kabisa, na namuuliza kama watoto wanakaa vizuri kwako, mbona Elvis yako missing mpaka sahii wiki mzima? So nikamwambia fanya hivi, mimi sahii sina pesa, najua nimespend pesa yote kwa hii shughuli. Sasa fanya hivi, kuna mbuzi nilikuwa nimenunua kwake, nikamwambia uza hiyo mbuzi.
Ngoja Lea, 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 Lea.
Yes,
Maswali mbili hapa kwa watu wakiendelea kusikiza.
okay.
Kuna mtu ameuliza, is that your real sister and your real mother?
Ah, ah, yes,
Hebu ambie.
yes, yes, ni my real sister, mama mmoja but baba different. Baba ndio tofauti, lakini kwa hivi mamangu alikuwa ameoleka kwao, mamangu alikuwa ameolewa kwao, so akazaa huko wasichana wawili na kijana mmoja, of which alichukuanga sister yake akaishi na yeye.
No, no, relax.
Huyo sister yake akazaa na bwana ya mamangu, so mamangu akakasirika, unajua tu, wakaachana hivyo.
Okay, Lea, Lea. Okay, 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 okay. Hey, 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 hey.
So yeah, I hope umeelewa.
Okay, okay, okay. Relax, relax. Hey, ilikuwa very simple question. Unajua mna mtu nyinyi kaswali kadogo tu ka yes or no. Mshatupeleka Shakahola, mshatupeleka Kisii, tumerudi sasa tuko Taita. Haya. Okay, so it's the same Buddha.
Okay.
Haya. One sister, real sister, and one the real mother.
No,
Okay? So, hey, wow. Tuhamwe. Okay, next. Hebu ambie Lea uko wapi? Ndio ajue vile kunaendelea hapa. Mwambie uko nchi gani?
niko Saudi.
Thank you very much. That's the part I want you to take notes of. Ako Saudi Arabia. The missing child anaitwa Elvis Otieno. Is that correct?
Yeah.
Okay, endelea mama. Welcome Ruth. Ruth, I see you. Ruth Obonyo. Tunakuona.
So ilikuwa ni hivyo, ni ndio venye nilimwambia auze mbuzi hao watoto wenye wamebaki nao wawili, kulingana na venye huyu mmoja ametoroka, kumaanisha wako kwa mateso, hao wengine pia wasifuate njia, waseme brother yetu ametoroka na labda penye ako sahi ako sawa, hata hao wafuate njia watoke. So nikamwambia uza hiyo mbuzi, hiyo 4K imetosha kutoa watoto wangu Mumias kuwafikisha wapi kwetu Busia. Akauza. Sistangu aliuza na akatumia hiyo pesa. Sasa mimi nikangoja, nikauliza mama, watoto wameletwa? Ananiambia hapana, mimi sijaona mtu yoyote, na nikipigia dadako simu hachukuangi simu zangu. Nikamwambia ngoja nimpigie simu. Nikampigia simu nikamuuliza, sis, nilikwambia uuze mbuzi upeleke watoto nyumbani, what happened? Uliuza?
What?
Akaniambia niliuza na nilitumia pesa kutafuta Elvis. Unaona, aliniambia niliuza, nilitumia pesa hiyo kutafuta mtoto. Nikamuuliza ulimtumia kutafuta mtoto, ulimpata? Mtoto mwenyewe yuko hapo? Akaniambia sijampata, lakini nilishatumia pesa. Nikamwambia sasa unamaanisha tena watoto hawaendi? Akaniambia sasa nitawapeleka aje bila pesa na nishatumia pesa kutafuta mtoto. Nikamwambia sikiza, nikwambie, unakwamilia watoto wangu of which hawayuko sawa na ni pesa unataka nikutumie hii mwezi, mshahara wa hii mwezi hakuna shilingi nitakutumia, hata kama utakwamilia by force, hakuna shilingi naenda kukutumia kutoka saa hii. Of which nikamwambia unakumbuka nilikutumia 60K uninunulie mahindi ukanikoroga, mwisho ukaniambia umeshikwa, ukauza hiyo mahindi yangu ukajitoa ndani, of which niko sure haukununua mahindi, hiyo pesa ulikula hiyo 60K. Sasa nimekwambia uuze hiyo mbuzi, watoto wangu wapate fare waende kwa mamangu. Umekula, unaniambia umetafutia mtoto na mtoto hajapatikana. Nikamuuliza ni nini uko na mpango kwa maisha yangu, uko na mpango gani kwa maisha yangu ama kwa mpango wa watoto wangu, ni nini uko nayo? So nimeacha tumekasirichiana.
Nikaambia mam, sasa kenye kimebaki ni mimi nitumie mamangu fare by force, atoke nyumbani afanye nini, aende kwa sister yangu by force, akachukua watoto. Na hivyo ndio nilifanya, nilitafuta pesa nikakopa, nikatumia mamangu na nikatumia brother yangu, nikamwambia fanya hivi, toka Nairobi enda na mamangu, juu mamangu akienda peke yake hata umpea watoto, anaweza ona mamu na koroge watoto aenda akawafiche huko, ndio atoke mama akae hapo achoke aende bila watoto. So nikaambia brother yangu, na mkijaribu kutoka msijaribu kumpigia simu hata peke yake ati mnaenda, tokeni hivyo kimya kimya, awashtukie kwa mlango, na mkifika ambieni watoto waende wapange vitu zao zenye wako nazo, kama hawana mwabebe hivyo, mrudi na wao hivyo. Na hivyo ndio walifanya. Venye walifika akawashtukia, hakuwa hata alikuwa ametoka kukuja, akamuuliza unatoka wapi? Anatoka kutafuta mtoto. Akawashtukia, akaambia watoto, pangia watoto vitu zao, tunaenda na wao saa hii. Akakosa chenye atafanya, ikabidi amepanga. So akarudi na hao watoto wawili, sahii wako kwa mikono ya mama. Walirudi on Sunday, on Monday juzi nikaongea na mama, mama akaniambia huyu mtoto wako mwingine ni mgonjwa, yuko chini. Nikamuuliza nini imefanyika, huyu mwenye anafuata mwenye amepotea. Nikamuuliza nini imefanyika, na niliongea nao hiyo siku usiku, akaniambia wako sawa. Akaniambia mimi jana alikuwa anatembea hapa nje kidogo kidogo, akaanza nduru, nikienda kuangalia shingo imekwama saidi moja, haiwezi geuza hivi. So nikamuuliza kwani nini imefanya shingo, akaniambia ni anti alinichapanga na panga kwa shingo. Ni kama alichapa mtoto
Wait, hey, hey,
Guy.
na mtoto akaumia kwa shingo na hakuwahi
What?
hey, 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 hey.
mshughulikia. Yeah,
Ati?
hivyo ndio kuko. Alichapa mtoto akaumia na panga kwa shingo na hakuwahi mshughulikia. So mtoto amekaa na hiyo maumivu mpaka wakati amerudi home, sahii imemlemea.
Kwani hakuna polisi huko? These are things you involve police. Kai.
Sasa unajua venye bradhangu alichukua watoto yeye akarudi kazi, na mamangu naye siwezi sema juu masikio yake sahii iko na shida, ako na uvimbe kwa masikio inamleteanga shida. So hata sahii ukipiga simu hamuelewani, hamwezi ongea mkaelewana kabisa. Inabidi naongea na mtoto wangu ndio mtoto amwambie venye nimesema. But sahii amepelekwa hospitali. Kuna jamaa nimepata hata I think Nelson nimekuforwardia messages kwa WhatsApp. Kuna jamaa nimepata ameamua kunisaidia, amesema hiyo ni police case either kama nitakataa, lakini kama nitakubali mambo iende mbele, iende mbele.
Yes.
Nikamwambia mimi hakuna chochote naweza pinga juu mimi uchungu nasikia ni mimi najua peke yangu. Akajaribu kuongea na brother yangu, brother yangu akamwambia ati hiyo ni mambo ya familia, asijaribu kuingilia kati, aache wenyewe wa solve. Nikaambia huyo jamaa, sikiza, brother yangu ndio nilituma kwenda kuchukua watoto na venye alileta yeye akarudi kazi zake Nairobi. Uchungu ni mimi nausikia. Pesa kama ni pesa natumanga Nelson, akaunti yangu sahi haina any. Una fight juu ya watoto wako, lakini bado mtu anaendelea kukutendea unyama. Nikaambia huyo jamaa, wacha sheria sasa ichukue mkondo wake, hata kama ni dadangu, wacha akashikwa, atoe mtoto wangu na aseme ni kwa nini alichapa mtoto na panga. Hivyo tu ndio nimeamua.
Jesus Christ. Again, guys, welcome to the VOO TV Breakfast Show. As you can see, hata the comments huku chini. And this is her biological sister.
Yeah, yeah. Namfuata mara mbili, yeye ni mkubwa, kuna mwenye ako katikati yetu.
Nelson, Nelson, mi niko na swali. Mi niko na swali Nelson. Kabla ya swali, ningependa kuambia huyu dada kitu kidogo, alafu nimuulize swali. Mimi tulizaliwa kwetu tukiwa 10, wakakufa wawili, tumebaki watoto wanane. Na hao watoto wanane nina sista zangu wenye naweza waachia watoto, lakini sikuwaachia watoto wangu, maana ninajua nishaishi na sista yangu nikiwa mdogo, anachukua ile kikombe ndogo ya mtoto ndiye ananipea nayo chai. Alikuwa ananichapa, alikuwa ananidharau, alikuwa ananifanyia vitu. So nikijaribu kuangalia ni mtoto wangu nitampatia, sijaipea mtu yoyote mtoto. Watoto wangu nimewakombolea nyumba, watoto wako ni wakubwa, wanaweza jikaisha, wanaweza jifulia, wanaweza jiogea. Mbona uache kwa sistako? Tabia za mtu zinajulikananga hata mkiwa wadogo. Mi sista zangu wote nawajua tabia zao. Mwenye angenisaidia mimi ako na maisha ya chini, hawezi nisaidia na watoto wangu pia, nitakuwa nimespend sana. Mbona tusijue hawa watu? Mbona tusijue watu wenye tumezaliwa na wao? Mimi sikuwaachia Nelson, watoto wangu wanajikaisha, wanakaa kwa nyumba yao, nimewakombolea nyumba, wanakaa hapo.
Oh, Agi, masaa ni machache. I know guys have a lot of stories to tell. Let's go back to the main case. Lao, welcome. Let's welcome the first gentleman in the house all the way from France. Lao,
Thanks a lot, brother. How are you doing? How is everyone?
Buddha, Buddha.
Naje? We?
Kwenye
Well, ndio nasikia manze. Let me tell you one thing. Mi kuna kitu moja nimekuja kulearn nikiwa hapa France.
Family is not all about blood. Wacha nikuambie, family is not all about blood. Unaweza patana na stranger huko nje na venye mnaishi na yeye, mtu anaweza sema mmetoka tumbo moja. Na anaitwa Agi.
Ukweli.
Agi Kenya amesema it's true. You know your family mkiwa wadogo. That is very true. Because you guys are growing together, so you get to know your siblings, venye wana behave, venye wako. Au ni watu unajua kama ukiwapatia pesa, like ukienda mahali ukituma pesa, if they are gonna take care of your things. Unaelewa? So Lea, I just have a question, like we nimepata story ikiwa katikati, but I think nime understand kidogo what is going on. So your kid huyu mwenye amepotea ni firstborn, ako how old?
Yes.
What's up?
Mwenye amepotea ni second born. First born nilikuwa nimeeleza kwamba alijirudisha kwao yeye mwenyewe akaenda kwao. So mwenye amepotea ni second born, ako na 12 years.
12 years. Na alipotea
Yeah.
And let me actually hold up.
aje na how comes hapatikani?
Let me actually let give me a second.
Cause
Let me actually show you. Let me show you who he is.
Can I talk on?
There he is.
Lea, you can talk.
Wow, okay. I think na Makarao wanajua hii story yote.
Nani?
Nilionanga hii picha ikicirculate somewhere. Sijui ni wapi, I can't remember.
Yeah, ni
Na Makarao wanajua. So okay, mtoi alipotea akiwa wapi? Nani alikuwa na yeye?
mtoto alipotea akiwa kwa sister yangu na sahii ni 2 weeks, 3 weeks, wiki ya tatu imeanza leo cause ilikuwa Wednesday na alikamilisha wiki ya pili jana. So leo kwa wiki ya tatu tumeanza. Alikuwa kwa mikono ya sister yangu. But yeye ana blame mama, anasema ni mama kwenda huko ndio kumechangia mtoto akapotea.
Wow.
Lakini mtoto alipotea akiwa kwa rights zake ya kwamba anataka kuenda na shosho yake, naye dadangu alikuwa anamkwamilia. So the time alimkwamilia, naye mtoto akaamua kutoroka wakati mamangu alishaenda.
So it's like alijaribu kufuata your mom.
Yeah. I think so juu mama anasema kwamba akienda mtoto alikuwa ametumwa, na the time mtoto alikuja akapata shosho yake ameenda na yeye alikuwa ametumwa, akaweka hapo chenye alikuwa ametumwa na akatoka, akaanza mbio, akasema mimi hapa siwezi kaa, kama shosho ameenda, wacha hata mi niende, hata shule sitaenda. Akayacha kama ameanzia wenzao hivi, alikuwa ameambia watoto wengine hivyo na akaenda.
So I think what we gonna do, tusaidianeni hapa, or everyone who is watching, like kila mtu achukue hii picha, let's try much possible tuipost, tuone kama tunaweza saidika.
Yeah, and I'll put the video. I'll put the video out as well. I'll put the video out. So
Yeah, tuone kama tutasaidika, at least tujipatie hata kama ni like 2 to 3 days. Juu kama mtoi hajapatikana, hakuna news yoyote, na ni wapi anaweza kuwa ameenda, like uko na any information?
now, can I say something? Now, there's something. There's something that kusema.
Hapana, sina.
Actually, yeah, let me actually even let me put it in here. Maybe even that's better. There you go. Now, let me tell all the viewers, na pia nilikuwa nimeambia mamake Elvis. Hapa America, if someone is missing, the first 72 hours are the most critical hours when someone is missing. So what happens is, baada ya 72 hours, they say the chances of getting that person alive, they reduce by the second. That's America for you. Elvis Otieno has been missing for 3 weeks.
It's all the same here.
Allow me to Elvis Otieno has been missing for 3 weeks. There something else that really bothered me in this case. I asked the question about, have they informed the police? Have you seen the OB number? Have you informed the DCI? Do we have an investigation that has been launched since this child disappeared? I'm not getting answers. And now that's crazy. Hiyo ndio ile kitu mimi imenishangaza kabisa. How do these people stay for 3 weeks and we don't have, hata nyinyi ambao mna watch hapa, those who are parents especially, if you're a father or mother, if you don't see your baby for 3 hours, you're concerned. If you don't see your kid for 3 minutes, you're concerned. Am I right?
Yeah, true.
This is 3 weeks, McQueen.
True.
3 weeks.
It's this.
Okay. Kuja hapa Lea. I'm gonna ask this question again.
Yeah,
Lea,
yeah.
uko na OB number ya polisi?
Nelson, mi sina kitu yoyote upande wangu. Although sister yangu aliniambia aliripoti, lakini mimi nilikwambia simwamini.
There you go. See, that's the point.
'Cause
That's the point.
What have you done about it?
Next question. Kumbuka kwa Saudi ya McQueen. She's in Saudi Arabia. Listen, this thing, guy, actual life, human life is precious, people. Folks, human life is precious.
Man, this is serious, eh? This is very serious.
This is a child.
unajua,
And 3 weeks,
let me talk little.
Alafu shida ingine, kitu ingine anafanya ana involve hiyo hiyo sistake aende kuripoti. Sistako hata report.
The same one. You have a brother. You've mentioned a brother somewhere.
She cannot report if
Tafuta hata jirani, hata kama si brother.
she has the audacity
I mean, seriously.
Call the chief.
to treat your kids like this. Mtu anachukua panga anagonga mtoto wako, hana
Exactly.
Imagine.
roho, hana utu hata kidogo.
Yes, yes.
Panga mtu anagonga mtoto. Me, if you're my sister, you are my, I don't care. Me hata nitakupeleka kaburini.
It doesn't matter.
My kid. Me, I don't care whether you're my sister. Touch my kid, you're gonna see.
And what was the intention of hitting your kid with a panga on the neck? Honestly, you need to
Ni nini mtoi alifanya?
Kumaliza.
think twice about your sister.
Alikuwa anamaliza.
You need to think twice and thrice about your sister. Don't take any
Chief, wewe
Mimi huyu hata
word she says.
mwenyewe unafaa kuwa ushaongea na chifu wa kwenyu.
siwezi sema ni sister yake kwa sababu
This is serious, Leah.
Okay, mimi wacha niwaambie juu mimi mtu mwenye angenisaidia ni huyo brother yangu, lakini yeye anasema ati wacha niache, ananiambia yeye anaendelea kutafuta na yeye sister yangu pia anaendelea kutafuta, so sikuwa na mtu any mwenye anaweza nishughulikia juu ya hii story, na mimi mwenyewe niko mbali, imebidi
Hey.
Mimi najua.
nimetafuta watu online, but kwa bahati mzuri nimepata mtu jana, so ameanza kushughulikia hata huyu mtoto sahii, amemchukua amempeleka hospitali. Sasa ameniambia akitoka hospitali ndio akishapata OB ndio waanze kufuatilia tena na ule mwingine.
Now, let me tell you something.
Wachana na huyu mwenye amekatwa, shughulikia mwenye amepotea.
My sister, you have a missing child.
Kwani kwenyu hakunanga chief? Brother yako yuko Nairobi.
Uko na chief but sina mtu mwenye anaweza nisaidia niwafikie.
Your brother is in Nairobi.
Hiyo ndio shida.
Brother yako ako Nairobi, atashughulikaje kutafuta mtoto akiwa Nairobi?
Una majirani,
Majirani za kwetu mimi hakuna mtu nakuanga na namba yao.
Chief.
Chief sina namba yake.
friends.
Tuma maaskari sister yako ashikwe. Akishashikwa mtoto atatolewa.
ya mtoi atatolewa, mtoi atatolewa.
Let me tell you, hold on,
Tuma maaskari
Sister, don't have mercy.
hold on.
washike sister yako.
Lao, Lao,
Wache nikwambie, Lea.
Yes.
do you know what I'm hearing from this woman? Excuse after excuse after excuse after excuse. Leah, I think, listen, I think I have to pump some, I think I have to pump some form of sanity in your mind.
Yes.
It's your fucking child who's missing for 3 weeks.
Yes, true.
Oh, really?
Sasa huyo mamako huwezi mtuma akaenda kwa chief ama akaenda polisi,
Exactly.
Mam ni mgonjwa, asikii vizuri. Ni mgonjwa.
Okay.
Mtu mwenye angenisaidia ndio huyu brother yangu, na anaruka hiyo story, anasema
anaweza jikokota.
Atajikokota.
Hata kama asikii vile unasema, unaambia huyo mtoto wako vile unataka, anaambia mama yako, ambia mtoto wako vile umesema. Hata kama hata afadhali achukue pikipiki aende kwa polisi. 'Cause I hii kitu sio kitu ati it's a serious thing honestly.
Yes.
Kwanza damu yako, imagine hata kama saa hizi ukiwa mwanamke si utakuwa usha bust. Eh? Hata ungekuwa unalala 3 weeks, it's more than within one, I mean within the 3 days mtoto missing, ungekuwa ushachukua hatua vile huyo mtoto atatafuta. Hmm?
Nimewambia kuna mtu nimepata jana na ameniambia amesha ripoti. Hata kuna message nimeforwardia Nelson na kwamba amenitumia message akasema kuna mtoto anaambiwa amepatikana Kakamega, so anafanya follow up ajue kama ni yeye, because ameniitisha picha za mtoto na majina za mtoto and then anipee feedback. Anashughulikia kesi zote mbili, za huyu mwenye kupigwa na ule mwenye kupotea.
Anakupea feedback leo, mnaongea na yeye leo.
Ya, tunaongea na yeye, hata ni yeye ametuma boda akaenda akachukua huyu mtoto mgonjwa akapeleka hospitali, na akaniambia kuna ripoti amepata kwamba mtoto amepatikana mahali, so anafuatilia ajue ni mtoto ni yule mwenye natafuta ama ni mwingine, alafu ataniambia.
Umepewa OB. Uko na OB?
Mimi kivyangu sina, but nimewambia kuna huyu mtu nimepata jana, I think aliripoti.
You think?
Leo.
Lea, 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 huyu mwenye ulituma amepata OBA?
I don't know how can I explain it because nawaambia kuna mtu mimi nilipata, nilianza kufight kama naweza pata mtu mwenye anaweza nisaidia still mtoto apotee, but sikuwa napata mtu yeyote mwenye anaweza nisaidia nipate venye naweza pata wale watu ni ripoti, but mtu ni mwenye nilipata jana ni msichana mwingine tulikuwa naye kwa group, akanipea brother yake na brother yake anadeal na mambo na kesi ya watoto.
Mm-hmm.
Sio ndio akaanza kushughulikia hiyo story kutoka jana asubuhi, ameamkia kupigia mamangu simu apeleke huyo mtoto hospitalini, na akaniambia dadangu hashiki simu kabisa, lakini asharipoti na wale wakitoka hospitali I think ataenda kuchukua mamu ampeleke direct kwa dadangu ashikwe. Hivyo ndio ameniambia. Sasa sijui kama amechukua OB.
Okay. The
Umeongea na
Juu communication imeanza jana.
issue here is if somebody if you report any case, you have to get an OB number. That's your point of reference. So until you're sure there's an OB, that's the only way you know that something is happening. If you are to even escalate a case to any point, you need an OB.
Ngoja kidogo. Actually, you know what? Let's do this. Tafanya hivi, leo siku kukaa utanyamaza kidogo. I'm gonna start bringing people here kwa sababu guest request kumejaa. Mtu akipanda hapa unaongea na Lea Sikuku. Let me start with Miss MD.
There's somebody called JJ. If you get JJ anasema amepitia such an issue, labda anaweza tusaidia kidogo.
Okay, let's go. Miss MD, talk. Okay, let's go.
Yeah, mi nilikuwa nasema huyu sister apeane huyu Lea apeane location. Hiyo story yenye anatuambia sister yake ashughuliki, brother yake ashughuliki, mama ni mgonjwa, apeane location, apeane pesa, atafutiwe mtu amshughulikie.
Wewe uko wapi? By the way, uko wapi MD? Hata tukusikie uko wapi?
Period.
Wewe uko wapi MD?
Nani?
Weko.
Mimi niko Kenya, Kisii.
Buda, kukitira na umeweka bendera za Amerika mingi hivi. What? Na network hata ifiki. What? Okay. Next, Sylvia, masaa ni machache. The America, Namira, onyitanire.
Okay, Lea mambo.
Ere.
Lea, unanisikia?
Yeah, nakusikia.
Kwenu nyumbani ni wapi?
Kwetu ni Busia, mahali panaitwa Nyalwanda, side za Marachi.
Na mtoto alipotelea side gani?
Mtoto alipotelea
Sylvia, fungua kamera. We, by the way,
mtoto alipotelea Mumias, side za Mugoya, Harambee.
we, mkipanda hapa mnafungua kamera by the way. Ili VOO TV, yeah. Mkifungua kamera, we like seeing the people.
Mumias.
Yes. Allah Akbar. Sylvia ongea. Okay, neno iko nje.
Lea,
Network ni ile ya Muthurwa, lakini ameweka bendera ya
Lea,
Yes, nakusikia.
UK.
ona aki hiyo nini yako iko serious. Unaona mamako ni mtu mmoja mwenye anafaa ashughulikie watoto wako, wajukuu wake. Analala kwa kitanda na ajui mjukuu wake ako wapi. Hata kama anaumwa, angetafuta mama mwenye wanatembeaga na yeye, maybe wanaendaga church na yeye ama jirani, washikane na mamako, waende kwa chief, waende watafute huyo mtoto, manake huyo dadako lazima iwe anajua kwenye mtoto wako, na huyo dadako anafaa kuwa ameshikwa.
Kamera mama.
Alafu hata huyo bradhako si mtu ati mwenye anaweza kukusaidia. Ingekuwa ni mtu mwenye anaweza kukusaidia, ile siku yenye uliwatuma, hiyo siku ndo angefuatilizia kuanzia hiyo siku. Au ni watu wenye hata hawana utu, yani hiyo kitu hata iwaguzi. Kwa hivyo hata usifikirie ati bradhako atakusaidia hapo hapo, hakuna. Ni utafute tu mtu tu mwenye ako na huruma, aende achukue, aende huko kwa sistako.
That's why nimesema hapa mara ya kwanza, nimesema
Hata usijali ati ni sistako atashikwa na polisi nini, aende atoe huyo mtoto kwenye yako. Saa hizi ni kubaya sana kuachilia mtoto analala, mtoto mdogo hivyo. Saa hizi ni kubaya. Hata mamako angekuwa shaita jirani ampee hizo story, hawezi kosa rafiki yake wa karibu. Mamako aongee na rafiki yake wa karibu, huyo rafiki yake amsaidie, waende watafute huyo mtoto na huyo sista yako hata ashikwe. Utachapaje mtoto na panga kwa shingo? Kweli alikuwa anataka kumuua? Watu wengine wana roho ya unyama. Je, ingekuwa ni mtoto wake amefanywa hivyo, huyo sista yako hata ufai ati nini na yeye. Hata afadhali ingekuwa mamako ndo alikula hizo pesa zote. Ni kweli alikuzaa na ni mamako mzazi, na iwezi kukuuma kama dadako. Yeye anakula tu pesa, watoto wako wanateseka. Kwa hivyo saa hii hata usifikirie mambo ya familia yenyu ati watakusaidia, sijui bradhako nani. Hapana, ambia mamako atafute rafiki yake, waongee, waende wakanini mtoto wako.
Next, JJ, I like nimeleta JJ. JJ amesema ya kwamba you lost your child at the age akiwa na miaka 9. Hebu tuambie na utuambie kwa kiufupi tafadhali.
Okay, mi nilikuwa Kisumu, wangu alikuwa ni Migori County. So I was doing a course in Kisumu and then alibaki na madhe na sis. So one day akachapwa na akapotea, but before apotee nilikuwa nasikia kuna neighbor alitumana mfanyakazi akamnyoa. So inakaa it was like beyond physical thing. So vile alichapwa alikuwa kuenda church akachapwa. Sasa vile kuchapwa mtoto alitoka na akapotea. And my friends ni mtoto mmoja, what I went through. Na sasa huyu ako mbali, nobody can understand. Nilitafuta 2 good months, baadaye akapatikana. Na wangu funny thing, alienda akachange jina, so ilikuwa ngumu kumtafuta. Tulireport kwa polisi. By the way, some police are funny. Ukiripoti wanakuambia kwa all 9 years ameoleka na mtu wa boda, such things unayopata. Tulitangaza amebadilisha jina, we did everything, familia came in, tulijaribu ikashindikana.
Jesus.
So me, I just one thing I can advise her where she is now because ako mbali, apige magoti aongee na Mungu. Mimi I went through hell mpaka nikaitwa Illuminati, nimetoa mtoto, sacrifice a lot of things with family members.
Mm. That's right. That's right.
Unapata?
Yeah. Yeah. Yeah.
Niliitwa mpaka huko katikati ya watu because I used to stay outside, so wengi wanijui vizuri. Unapata unasikia watu wanaongea wanasema, si yule alitoa msichana yake bwana, anataka utajiri, na unasikia uko kati yao.
Kafara.
They sat me down, they told me churches zenye naenda ndio nimetoa mtoto, but so through prayers nilikuwa na team karibu nne. They started fasting and me too. I fasted until How it happened, nasemanga ni Mungu. Kuna mtoto pale, huyu mtoto alikuwa anasoma, akaenda kwa kina mamake. Huyo mtoto ndiye akaja akaita mtoto wangu na jina yake. Mtoto akadeny kabisa. Sasa mtoto wa ile familia ilimchukua, waka notice, wakaenda sasa, kashare na rafiki yake ati wale wakikuja kunitafuta naenda kupotea tena. I don't want to go back to the family. So yeah, the only thing I can say ni uchungu. Hakuna kitu chungu kama unajua mtoto, ujue ako hai, ujue amekufa. It's so painful.
Wow.
You tunasemanga mtu aliniambia mwenye amekufa unaweza kupoint kaburi, lakini huyu ujue ameripiwa, ujue amefanyiwa nini, ujue amelala ya wapi.
It's 3 weeks, JJ. It's 3 weeks.
Mine is 2 months.
2 months.
Mine 2 months.
Na ni mtoto.
First ni mtoto msichana, si hata kijana, msichana. Ukienda kwa polisi unaambiwa ameoleka na mtu wa boda. Imagine polisi anakuambia nothing we can do, huyu ameoleka. She's here, she can say something.
Aki walai.
She's here. Blessing, come say hi
Oh, yes.
and tell them what happened. Say hi. Hi, tell them.
Hi.
Hi, Blessing. Oh, guy, it's a baby girl.
Yeah, she's a baby girl.
Yes.
Ah, sasa mimi ningekoroga.
Weka kamera.
Ana kamera,
Yes.
Sina followers.
hajakuza followers.
I can't sina followers.
Ah, okay.
Sorry. Tell them how you got lost.
Yes.
Blessings, talk to us. Hi.
Hi.
Talk to us. Nini ilifanyika?
Okay. It was a Saturday morning. Then my aunt came me. I said that I don't want to stay there anymore. I started walking. At night, I reached a window. Then I slept in a certain house. Some good Samaritan came. They asked me my name. Then I said I was called Vanessa Letitia, of which that one was not my name. I'm called Vanessa Kini.
Jesus.
After saying, yes,
Yeah, go ahead. Go ahead.
9 years.
9 years.
Yes, I was 9 years by then. I said Vanessa Letitia. Then they took me to their house. The following morning, they took me to a chief. I stayed there for like 2 months. Then I was going to a certain church there. Then I met my schoolmate. Then she asked, then she told me that my parents were searching for me. Then I told her that don't say anything. Me, I just want to come out of this place, then run away. I don't want to go back home. Yes.
Jesus.
And then wacha niwaambie, unajua lilalanga kwa church hii mnaitanga Jehovah Witness. Hapo alichoka, alitembea long distance yenye najawa alilala hapo saa 9 usiku.
Yes.
Alitembea long distance yenye hata mimi mtu mzima siwezi kutembea. Na ukimuuliza alikuwa anasema na feel too force inampeleka. Kulala hapo mwenye
Kwanza msichana, JJ.
Usiku she was on the road. She was walking
Kwanza msichana, mtoto msichana.
walking mtoto msichana.
at 3.
We, nakwambia some things are spiritual.
Okay.
Like, don't force things physically. Because anakwambia mwenye alimrokota alikuwa mtoto mwingine pia alirokotwa na kitambo. Sasa akasema kuna pale pale kuna yule ni mtoto. Sasa unajua gari inapita alafu nguo alivaa ina shine. Yule ni binadamu, akamwambia kwa Jehovah Witness. Hapo huo ni black spot. Enda shika huyo. Hiyo ni mtego. Walitoka kwa matanga. Sasa usiku wenye wanatokanga kwa matanga usiku sasa wanatembea. Huyo kijana akasema no. No, I feel conviction. Huu ni binadamu. Ati hiyo ni mtego. Unaenda kumshika hivyo, watanyonya damu yako. So yeye alimbeba peke yake akamficha.
Okay, JJ, just okay, JJ, stay right there as we continue. Kuna msichana yuko hapa ambaye anasema anahitaji usaidizi. Amepanda hapa juu anaitwa Furaha.
Awesome.
I just saw the comment. Asubuhi nikakuta umbwa wawili wamekufa hapo nje. I want to know what the freaking freakity is going on here. Furaha, hebu ongea. Ya wacha kutype, ongea my sister. Nimesoma tu comment ya ati umepata umbwa mbili zimekufa hapo nje. Si unmute. Unmute na ufungue kamera.
Uko na followers. Kwamboka, hebu angalia account haraka haraka. As we continue. Furaha,
Mm.
ongea.
Sawa, nilikuwa nasema naomba unisaidie napata shida, maana hapa mahali basi nawekewa vitu nikule.
Fungua kamera.
Kuna wakati niliwekewa chakula nikaambiwa hiki chakula ni chako. Sasa mimi sikukila hicho chakula, mimi nikaenda kitupa. Sasa nikilala nikiamka, ikijafika nikilala nikiamka, najakuta nimewekewa kamba kwa meza, naona kalamu na kamba na sosi. Sasa mimi ninaomba ninatoa vile vitu. Jana nikaja kuta hapo sitting room kumewekwa nini, kumeweka kuko na nguo hapo sitting room, kumefungwa fungwa mafundo imekuwa hapo, alafu kumekuwa kwenye makochi kumewekwa kikombe chini na chupa. Sasa mimi sijui ni ya nini, mimi naondoa na kama naenda kutupa sibala, naona ile hang ile kuna kitu zingine kama wapiga pasi ukimaliza wachukua weka kwa hang, naona kwenye stairs. Sasa mimi naomba nakemea na naenda rusha narudi. Sasa jana tangu Jumatatu hawapiki, wanafanya tu kununua chakula wanaleta. Sasa kama wanaweka chakula kwa sahani, mimi huwa nakaa hapo nawaangalia. Sasa jana mimi nikakuwa nimekaa huku kwenye huko store. Sasa roho yangu inasema nenda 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 kitchen. Nafika huko hiyo sahani yangu ya chakula, kuna msichana mwingine.
Okay, thank you. Okay, finally. She pressed the wrong button. Okay, but did you guys, I mean, I think nimesikia kitu some, I didn't get everything, but I think nimesikia part ya kuwekewa chakula, akukula, then she was, as she left, she found two dead dogs outside or something. Was it something like that?
Ni kama alipata, anasema, mi nimesikia ni kama anasema aliangalia mtu kama amepass kwa hiyo nyumba, alafu hawa watu ni kama wakashuku wame nini, huyu dem amejua ameangalia kitu. Sasa unasikia anasema sijui somehow amewekewa kamba ama aje.
Aliekewa kamba na kalamu, akiamka akapata kamba na kalamu na karatasi.
Eh, na karatasi.
Eh,
Wait, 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 she's here, she's here.
In a way that they thought amekula hiyo chakula, maybe ajiue.
Kwamboka, she's here.
Sasa mimi huwa na
yeah.
Gotcha.
nikiona mgeni huyo mtu ananiambia ondoa hii, mimi naondoa, naomba naondoa.
Guy.
Sasa juzi juzi nikalala. Sasa mimi sina chumba changu, ninaishi na kuna nyanya hapa ndani, nalala naye ni mzee. Sasa huwa anafanya nini? Anachukua, kuna msichana wake hapa ndani.
Karibisha simu, karibisha simu hapa ndio sauti itoke vizuri.
Sasa huyu msichana wake akaenda fungua huu mlango. Alipofungua mlango, mimi huwa nalala na angusha mattress. Sasa mimi nilikuwa niko huku, huyo nyanya yuko chooni, akaenda hapo ndani, akaenda chukua kamba hii ya manila akaeka chini ya kiti. Sasa mimi nilikuwa sikuona hiyo kamba, mimi nikalala. Asubuhi naamka naona kamba na wala haifai kuwa hapo hiyo kamba manila. Mi nikaomba, nikachukua hiyo kamba nikaiondoa. Juzi huku kwenye kitchen kuna hii chakula hii kuna ile sahani ile sahani. Sasa huyo msichana huwa halali, anakaa mpaka saa 8. Akachukua hiyo, nikaona hiyo samli imefungwa fungwa imewekwa juu juu ya meza. Sasa ilivyowekwa pale juu ya meza, roho yangu inasema nisiguse ile kitu, mimi sikugusa. Haya, nikatoka mchana nilipokuwa nimekaa huku, akaamka huyo msichana akanichukua hiyo karatasi
Akaeka hapa karibu na mlango wa kuingia store, akaeka hapa. Mimi sikuigusa nikaiacha. Jana sasa mimi nimekaa huko sasa, kumbe wamekuja na chakula, mimi sikujua, wakachukua hiyo chakula. Sasa nasikia tu roho yangu asema toka uende huko sitting, huko kitchen. Nilipofika huko nikaenda kuta ameweka, yani ndo ameweka kitu kwenye hiyo chakula yangu. Mimi siku nikachukua, akasema chukua chakula yako hapo ndani. Mimi nikachukua hiyo chakula, mimi sikuikula, nikaichukua nikaweka kwa mfuko. Walivyomaliza kula, kuna yule yenye akaniuliza, umekula chakula? Nikamwambia eh, nimekula. Umekula chakula? Nikamwambia eh, nimekula. Haya, mpaka mara tatu, mimi nikaacha. Mimi walivyomaliza wakaniambia chukua takataka ukarushe zibani saa 4 usiku, na huwa si kawaida yao. Mimi nikasema ni sawa, nikachukua takataka nikaenda rusha. Sasa nilivyoenda rusha, asubuhi naamka naenda kuta hivi mbwa wawili wamekufa.
Guy,
Kai kai.
Mama, Furaha, uko kwa bafu? Hii ni bafu eh?
Kwa choo.
Seems to be hiding. Ako kwa bafu ama kwa choo.
Ah, niko store.
Guy, what the hell?
Na uko wapi?
Sasa mimi niko Saudi. Sasa mimi nikamwambia agent wangu tangu nione hizi vitu nilimwelezea, akasema vumilia, maana nilikuwa nasikia tu na msichana mwingine hapa alikuwa ananiambia snacks.
Yes.
Sasa mimi nilikuwa sijui kama anataka nini, kufunga na kuomba huko nyumbani. Sasa nikasikia tu siku moja, nikasikia tu roho yangu imechoka. Sasa nikaombewa, nikaambiwa hapo mahali si pazuri, lakini we omba tu umalize. Sasa mimi nikamwambia agent wangu, agent wangu akaniambia we vumilia hapo, vumilia umalize. Sasa mimi kila siku nikijiona hivi nimewekewa hivi chakula hiki, naambiwa hiki chakula ni chako kule, mimi sikuli, chukua tu narusha. Sasa nikamwelezea leo, kaja nijibu. Sasa naomba tu msaada, yani mtu hapo mahali.
Nelson. Nelson. Furaha. Furaha. Nelson, I think akutumie details saizi na location and everything before wamsikie ama before akatiwe internet.
Furaha, uko wapi? Uko wapi? Uko part gani? Saudia?
Saudia.
Niko kama
Aba, Aba.
eh,
Kaimua dhani Asha, Asha.
Atume location.
Okay.
Sawa.
Furaha, fanya hivi, juu kuna network sahihi.
Kuna contract yako na passport picha
Ah,
Ngoja kwamba kidogo. Saudi Aba. Okay, that one. Furaha, enda pale kwa bio yangu ya TikTok. Tuko na WhatsApp.
eh,
Tuko na WhatsApp.
eh,
Okay, tafadhali nitumia majina, location kwanza utume, alafu majina kamili.
sawa.
Uko na picha ya passport?
Ah,
Uko na picha ya passport?
sina.
Uko na picha
Na namba ya passport uko nayo?
uko na picha ya contract?
Eh, niko nayo.
Namba ya passport uko nayo?
Eh, niko nayo.
Okay, tuma hiyo namba. Uko na picha ya contract?
Ah,
Uko na picha ya contract?
sina.
Guy. Okay. Okay, tuma majina, passport number na location sahi sahi.
Na location.
Unajua kutuma location?
Sawa.
Unajua kutuma location?
Eh,
Okay mami.
eh.
Okay, ngoja kwanza. Nyumbani umetoka wapi?
Na majina za boss,
Ah, nyumbani Mombasa.
Umetoka Mombasa. Okay, na umekaa Saudia miaka mingapi ama miezi mingapi?
Iko na mwaka mmoja na miezi
Lisandra,
Okay, mwaka mmoja na miezi 4.
2.
Aishi ni kamizeko.
Ah,
Okay, sawa. Tuma sahi mama na kungojea sahi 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 tafadhali.
sawa sawa.
Na majina ya boss wako.
Alafu rudi hapa. Guy Jehovah,
Where?
wacha atume.
What?
Give me a second. Can we digest yale ambayo tumesikia? Can we digest kwanza?
It's tough. It's tough to digest this one, guy.
Can we digest yale tumeambiwa hapa kwanza?
Umeweka?
On that same token, kumbuka McQueen, jana
Yes.
tuko na msichana pia kutoka Mombasa ambaye alikufia nchi ya Iraq last year June, na maiti bado iko Kenya, iko Iraq.
Yes, my brother. Yeah, June. This is so sad, guy. Ay.
No, sorry. Ngoja kwanza Lea Sikuku. No, we need to digest everything huo msichana ametuambia. Hata kama sauti ilikuwa ni mbaya, but yale ambayo tumesikia. Just take the key outstanding things in the story. Kupatiwa chakula, kuambiwa akule, hakukula, kuamka anapata umbwa mbili nje zimekufa. Mambo za kamba kwa meza na karatasi.
In such a way that Nelson wakifikiria alikula ile chakula akakufa, evidence itakuwa ni hiyo kamba like alijinyonga.
Wata stage
Alijinyonga.
Yeah.
ikuwe ni kama amejinyonga.
Oh, that's right.
Yeah.
And the pen and the whatever kalamu na karatasi ni ya maybe alikuwa anataka kuacha note na kuandika ama
Kuandika letter.
Oh, that's right.
kuweza kuandika.
That's right.
Suicide note, eh.
Suicide note.
Ai, wadhani guy. Yaani ni kama wameamua by fire by force huwe wanamuondoa. They are trying everything.
Na alikuwa anaongea from Shamim Saudi ya mute. Na alikuwa anaongea sikuangalia kama ilikuwa ni bafu ama ni store. But she was hiding somewhere.
Sema ni store. In a store.
Not in a store, right?
Yeah. Eh?
Jesus.
Nelson, Nelson,
Yes.
mnanisikia? Okay, huyo Furaha, the only thing we can do also, hata kama bado anatuma location, tunaweza tu kumweka kwa maombi because we don't know what will happen. Kitambo mmufikie, and then God alikuwa na sababu akaepuka hiyo chakula. So the only thing we can do is to pray for her that until apate rescue, atoke hiyo place akiwa safe.
The only thing we need to do is start taking action and then pray while we're on the way.
No, while ametuma location unaendelea kumshughulikia, but as we kama sisi watu wenye wako kando, we need to pray.
No, you're not getting it. You're not getting it. You're not getting it. You're not getting it.
Eh?
Need to be taken right away first.
You're not getting it. You're not getting it. I repeat.
Yes.
We need to take action immediately and then pray while we are on the way.
Anaenda kusikiza, si anakutumia location, anakutumia location, unashughulika vile anachukuliwa, si ndio?
Oh, wait, wait.
Hivyo vile unashughulika na si eh.
Okay. Leo, I just like how you're painting the picture. Like it's such an easy thing. Like it's such an easy thing right now.
It's not easy. It's not easy. That's why I'm saying we must involve God on it. It's not easy.
No, the problem is you people, you always involve God and then you go to sleep.
No.
You're not getting it.
We we also need to act.
You're not getting it.
Yes.
Leo, wewe unisikii na I'm trying to give you a message. You take action and while you're walking, you're calling God while you're taking action. Not kusema oh, wewe mwana unataivie alafu vie Wewe ndio kula kubus, wewe kula kubus na Laban, basi ushasahau.
Si ndio hiyo no, ndio hiyo no, ndio hiyo Nelson unasema.
What will happen then?
No, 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 no.
What will happen to her?
Nelson, Nelson, Nelson.
This is not a joke. Human life is precious, man.
Yeah?
You need God's one complete in every situation.
Of course, Leo, Leo.
Naam.
Yes, Leo. Each and every one of us is going to get down on their knees and pray.
Mm.
But in the meantime, and as anybody who can do anything tries to do what they can do, you do that.
Mm.
Start doing that as the other person does the other part. We have to take action.
Yes, sasa unaona kwa watu wenye wako Saudi Arabia.
So let it wacha tuibakishie hapo. Can we start praying as we start also making the other efforts?
Yes. And then kwa watu wenye wako Saudi Arabia na mmejua hiyo location, akitumana location, anybody mwenye anaweza kuwa able kwenda kurescue msichana ajaribu, kwa sababu mtu kama mimi niko Katari, unaona.
Yeah.
Lakini kwa watu wenye wako Saudi Arabia, try to do your best at least tuone vile huyu msichana atakuwa rescued.
Sylvia, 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 sasa Sylvia, Sylvia, sasa location ikitumwa haiwezi disclosiwa hapa.
Poa.
Nelson atafuatilia, Nelson anajua kila kitu. So hakuna siku yenye nimesikia Nelson amedisclose location ya mtu. Nelson anajua kile atafanya. Vile umesema ni kweli, tutaomba na tutamshika mkono, but Nelson atashughulikia. Sawa?
Ni sawa.
Alright.
Guys, just what it's like just when you think you've seen everything,
Yeah, then boom, something else.
and we are here every day,
Hata sasa ya Lea
Stop making noise.
and we are here, and we are here every day.
well,
Nakumbuka, I repeat, on that same token, actually, hiyo ilikuwa I wanted us to address this topic today. Kuna msichana Mkenya from the Kenyan coast, Mombasa, ambaye pia alikufia Iraq last year June, na maiti bado iko Iraq. Funny enough, sikiza leo, funny enough, hii kesi ilipelekwa kwa Citizen, they covered the story and then the case died out
Until now.
Nelson, uko na uhakika hiyo maiti bado iko?
until now. So which brings me back to a case I always give, which is very personal to me, 2021 on Christmas 2021.
Waarabu hawawezi eka hiyo mtu mbali.
Lucy Wambui was killed by the family. Where is that noise coming from?
From Leo.
Okay, what I mute kwanza. 2021, on December, that December Christmas Day, 2 days after her birthday, Leah Wambui was killed by her employees in Baghdad. Familia ya Leah, I was with the brother all the time. Walienda kotini, wakaenda sijui kwa parliament, wakaenda kwa Ministry of Foreign Affairs, barua zikaandikwa, harambee zikafanywa because they were asking Sham, they were asking for 800,000 shillings. But guess what? After more than one year, the beginning of this year March, walipata tu email. And remind me, actually, kumbuka, I'll bring that later for the broadcast baadaye. Ilikuwa imeandikwa Lucy Wambui was buried in a cemetery.
In Baghdad.
That's Arabs for you, Nelson.
Mm.
Hakuna vile maiti ya huyu msichana imewekwa for over one year, for one year 5 months in Iraq.
No way.
Never.
Either watoe certificate ama hata walenge.
Obvious kama wanaona hakuna mtu anafuatilia sana, si wanalenga hiyo story.
Yeah. Because remember, kuweka maiti in a morgue, it costs money, maintenance, all
It's really difficult. Mm.
It's an expense, yeah.
that. It's an expense.
Yeah.
They can't allow 1 year and 5 months.
Mhm.
No way.
Hiyo walizika.
Especially not in not in Iraq. So that's why I say the chances of them getting their body are very, I mean, maiti are very slim.
Na unajua huwa wanachoma na acid, by the way.
Are close to zero.
Jesus Christ.
There's one there is one alikuwa ni Mnigerian.
Wanachoma alafu wanatupa.
Alikuwa mgonjwa, alikuwa na bleed akibleed tukiwa Dubai kwa station. Alichukuliwa kama like tuli notice tu huyo dem atakuwa. The next thing tukifuatilia tukifuatiliwa tunaambiwa colors acid already finished colors.
Ah,
Eh. You not want take painkiller, you headache headache every time, colors colors acid finish. Na wamemaliza hivyo, wamesha kuongelesha design ya shida yako.
Okay, so I'm praying that we'll get
For the ladies who are here, wasichana mko hapa na bado mko Kenya, kama mna masikio, kama mna masikio na mna macho.
The message is loud and clear.
But the other thing
Leah, as we wait. Leah, just kidogo, Leah, are you able to confirm if there is an OB for your case?
The other thing mtu ukitravel kutoka Kenya.
Nimengoja ameniambia atanipigia.
Sawa, fuatilia
Mm.
Oh, huyo mtu mwenye ulituma.
pole
Okay.
Nasikika?
pole, utapata mtoto. Mimi leo asubuhi nimeamka nikiambiwa mtoto wangu asikii vizuri, alikuwa kwa rafiki, nikasema mweke kwa Uber haraka haraka akuje.
Ya, ya.
Ndio amefika saa hii, hata nataka kumpeleka hospitali. Unajua uko confused, we mwenyewe hata ujielewi sahi. Hata at least Nelson amekupea time ukarelax. At first huko unajielewa, ulikuwa unaongea sana. For now, relax kidogo, chat huyo mtu, mwambie akutumie OB, akutumie kila kitu, kila detail. Na venye uliadvisiwa na mtu hapa ukaambiwa mama yako ako na rafiki nyumbani. Obvious wamama wa ushago wako na wale wamama wa mama rafiki zao. Tuma transport ni 200, ni 300 ama ni 500, ni DM kama hauna M-Pesa, nitakutumia transport, waende kwa station wakuripotie, utumiwe OB. Na wacha kuwa na sympathy ya sister yako. Don't have sympathy in your sister. Hawa watu wenye tunaita sisters brothers ni jina tu, hata we mwenyewe wanaweza kumaliza.
Mm.
Before ufuatilie sana, sijui wewe ushike sister yako ama ufanye nini, fuatilie vile utapata mtoto.
Okay. Mm,
And how is the other kid? Yule mwenye amebaki nyumbani sasa. Ye yule ako sawa?
Ya, huyo sijapata any information ya kwamba ako vibaya, ako sawa. Na hii shughuli zote kukosa kuendelea mbele, naweza sema nilikuwa na issue ya pesa cause mom kutoka hapo kwenda kule kutafuta kufanya nini, ilikuwa inataka pesa of which mimi sikuwa na pesa, so ikabidi kila kitu ikasimama.
Okay.
Na bradhangu pia niliona hakuwa na hiyo roho ya kushughulika cause hata jana aliongelesha huyo mtu akamwambia sistangu mwenyewe ndiye alibeba watoto akapeleka kwa dada yake, of which ni yeye alicost hiyo. Mimi kubeba watoto kutoa hapo ni yeye alichangia, mimi sikuwa na hiyo nia, lakini the way alikuwa na threaten watoto wangu na mamangu, ikabidi nimetoa watoto hapo. Lakini jana aliruka akasema mimi ndio nilipeleka watoto huko mwenyewe, so ni stop kusema sijui naenda kumshika.
Chenye nifanye ninyamaze, mambo ibaki kwa familia, washughulikie venye mtoto anapatikana, of which hawashughuliki. Nikaambia huyo jamaa, nikasema mimi ndio mzazi wa watoto na nimeamua wacha sheria ishughulike, hakuna cha familia hapo, na huyo sio dadangu, simjui. Either anipe mtoto ndio udada utarudi, lakini sio ile venye alikuwa anafikiria.
Man, We having a blowout morning.
Leah.
Welcome to the VOO TV Breakfast Show here in the U.S. East Coast. It's 6:46 a.m. in the morning as we proceed with the show. Rochelle, welcome to VOO TV Time.
I wanted to see if anyone English because I didn't understand what was happening.
Hey, how you doing? Good morning. Oh, okay. Oh, okay. Welcome to Wakanda. Where are you watching from?
Out Florida.
Florida. Oh my goodness. Okay. It's a lot of Swahili being spoken. So, this is a. Have you do you know Kenya? Have you ever been to Kenya?
No, I've never been, but I know of it.
Okay, what do you know about Kenya?
They have good long distance runner.
Oh, come on. Really? Okay. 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 Shots fired. Yeah. So we having a case of a missing child from one of our sisters, and that's what we try to work on. Is it like your first time here on this platform? First time?
On your platform, I was just scrolling through all the lives and saw something, and I was like, oh, what's happening?
Yeah. Okay. So do you wanna stick around and learn some Swahili or
Yeah, absolutely.
Okay? So okay. So we have
So Leah is the person that's missing their child?
Yeah. So the lady on the big screen, her son is missing back in Kenya. But now the point is, the boy has been missing for 3 weeks. See where I'm coming from? And now we're trying to follow up and see like, hey, what has been done, what has not been done. Let me actually, you know what, Rochelle, you're in the USA, you're in Florida. Tell them, just tell the audience, in America, if a child goes missing for 3 days, leave alone 48 hours, what happens next?
48 hours. The chances of ever finding that child after 48 hours decreases tremendously.
Thank you very much. Thank you for confirming what I've been telling them the whole time.
Yeah.
Did you get that? Did you get that message?
Yeah.
That's the thumbnail rule. After 48 hours, if you haven't located that person, that missing person, the chances of getting that person alive decreases by the second. So, Michelle, here we are. It's 3 weeks.
Wow. I'm sorry that you're going through all of this, Leah. What has the authorities said anything?
That's what we're trying to find out because she's not in the country.
Oh, she's not in the country at the time?
Yeah. She's in the Middle East.
How old is the child?
9 years.
Oh, the child was with like your parents, Leah?
9, 12 years.
The child was with your parents?
Yeah, can you hear? You gonna answer, Michelle?
Nelson, pandisha Furaha.
Okay. Do you? Okay, yeah. Let me answer that on because of the time factor. Yes. So the child was actually with the sister, her biological sister.
Okay.
But then something else that we actually found out in the conversation was that because she has three children. Actually, she got four children. So one of her children was actually abused physically by the sister. See where I'm coming from? So now it's like, hey, we actually suspect that the sister knows where the other child is. Because if you're in a position to abuse the other children, and the one is missing, then you should be the top suspect.
Yeah. Maybe something you're thinking maybe something happened and they had to.
Yeah. See where I'm coming from?
Yes.
But again, unfortunately, Rochelle, in Africa things move at a different pace. I know we have the best marathon runners, like you say, but it takes time. You know, a marathon race takes time.
Yeah.
23 miles takes time. The same thing here. So that's what we're trying to work on. I'm gonna keep it on. I'm gonna keep it around, Rochelle, just for you to see how life is in the other life. And I'm gonna translate as well as you learn Swahili.
Okay, thank you so much for the translation. Thank you.
Guys, let's welcome Rochelle to VOO TV family. Kila mtu.
Welcome to the family.
Thank you, Queen.
Okay, now
Welcome to the family, home of love.
Thank you. Thank you, guys.
Okay, now this is gonna start to work.
You're welcome.
Let's go to Saudi Arabia now. Furaha, Furaha, hello, Furaha. Okay, kuna kitu amesema hapa, amesema ati hajui amesema ati sijui kutuma wafanya.
Mgeni kidogo nimeitwa.
I think alikuwa anasema
Fanyaje? Location, yeah, probably.
alafu amesema kidogo nimeitwa.
Okay, so Rochelle.
Yes.
Okay, so Rochelle, so the new this case that this the case on the big screen right now, this is another Kenyan. She's working in Saudi Arabia, right? She's a domestic worker, and it's a long story, but I'm gonna just give you a quick summary. They gave her food last night. She didn't eat. The same food was fed to the dogs in the family. And when she woke up in the morning, the two dogs were dead. So that means the food was poisoned.
Right.
But it even gets crazier. There was a rope on the table, like a sling,
Uh-huh.
and there was a pen and a piece of paper. So we're trying to figure this thing out.
Okay.
Were they trying to make it look like okay, they poison her, she consumes the food, she dies, and then they say, hey, she committed suicide. So that's now what we're dealing with right now. And I'm gonna keep on translating.
Okay.
Okay, Furaha sijapata location. Amesema ameenda wapi? Goja. Oh, goja.
Hello, naitwa Clara, naitwa Clara Piego, ninafanya kazi Saudi Arabia.
Okay, sijapokea hata WhatsApp message kutoka kwa nani? Kwa Furaha.
Nimemdm, I don't know. Sijui nishuke, umshukishe, mwambie nimwongeleshe maybe ndio aelewe. Hata labda ajui kutuma location.
Okay, there she is.
Furaha, unajua kutuma location?
Najua.
Haujatumia Nelson?
Sina namba yake.
Iko unaona kwa bio hapo juu kwa VOO TV.
Goja, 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 goja masaa ni machache. Give me a second.
Ama nikusomee?
Ah,
Nikusomee?
Nisomee, nisomee.
Uko na mali utaandika?
Goja kidogo.
07.
Sio 07
Goja, yako ni gani? Goja kidogo nitamwandikia sahihi. It's gonna be easier.
Yangu yangu
Yako ni gani Furaha? Yeah.
07
plus 25.
01
Aha.
53 96
Goja. Goja. Goja, goja. So +254 then 7 07 01. Aha.
53
Aha.
53 96 85.
Yeah. Okay, thank you. Asante, asante Furaha.
Utanifollow ama utanitumia message?
Natumia message, nataka nitumia message tu sasa, ngoja kidogo nione kama kupata kwa WhatsApp sasa hivi.
Sawa.
Yeah, ndio hii niko nayo. Okay. Okay, tuende kazi. Masaa ni machache. So shuka, nitumie location right now. Okay. So right now, Rochelle, we're trying to figure out where she is, like exactly like where she is. So you know you can send the location,
Right.
and then so you've been here for 5 minutes. You're going crazy already, right?
No, it's I'm just trying to figure. So you're, what are you?
Ni time yake.
What medium are you? You trying to figure out how to help them or
So yeah. So I'm a human activist. This is what I do.
Okay.
Yeah. So try to figure out like because these are victims of oppression. So you gotta try to figure out like how can you rescue them? You know, we have all kind of cases. We got people who have been raped, people who have been, you know how it is with the Middle East when it comes to human rights, right?
Mhm.
Even Americans can't handle the Middle East, especially Saudi Arabia. They can't talk to them about human rights. They always fold because you know they are just too powerful because of the oil.
Yeah.
So okay, give me a second, guys. She's ananitext sahi. Okay.
Okay. Okay, Julie.
See, they're just bringing up Araka. Now we have something to take care of. Give me a second. Just give me one second.
Sylvia.
Watu wananiambia hapo chini nacheka, mtanizoea tu. Ucheka tu hapa. Mm.
Okay. The good thing, where she is,
Mm-hmm.
she's right. She's in a very, she's right. I mean, there's a street. It's a busy area. I see offices. So it's not like she's in a desert somewhere. Okay, we've secured the location. Kuna mtu ako Aba, Wambui. Kuna mtu ako Aba. Anybody who's watching ambaye yuko Aba, Saudi Arabia Aba. Anybody? And then actually.